Askofu Tobias Guya wa kanisa la Christ Africa ni mmoja wa watu wanne waliopoteza maisha yao baada ya kula nyama inayoaminika kuwa na sumu. Guya alikuwa na maumivu ya tumbo kabla ya kuanza kuendesha na kutapika. Mjukuu wake Yvonne Atieno ndiye alimpeleka hospitalini, lakini akakata roho baadaye.
Penye alitapika ni kama acid, something of the sort. Juu simiti mpaka sahii ni white. Tuna suspect penye ukaa ye ukula nyama na alikula nyama, of which alikula.
Ni kilio ambacho familia zingine tatu zinazo katika mtaa wa Kenlands, kaunti ya Nakuru. Nyama hiyo ya mauti inadaiwa kununuliwa katika bucha ya Kima mtaani humo. Walionusurika kifo nao wanaelezea furaha yao ya kuwa hai, lakini wananyooshea kidole cha lawama maafisa wa afya katika kaunti hiyo kwa kukosa kukagua nyama inayouzwa sokoni.
Mimi niliweza kuenda kujiharia kwa kitanda saa 9 usiku, kitu ambayo mimi sijawahi kujua ni nini iliendelea. Alafu siku hii ingine nikaweza kwenda hospitali na nikatibiwa kwamba nilikuwa nimekula food poison. Na siku hii ingine jioni kukuja hapa kuhoji ule aliniuzia hiyo supu na mutura ni nini iliendelea, nikaambiwa pia yeye ameshakufa na ni baada ya kukula hizi vitu zenye tulikula hapa.
Kuna ng'ombe ati ilikuwa imekufa, sijui inasemekana ng'ombe iliuzwa kama imekufa na hiyo nyama ikaletwa usiku. Sasa kuletwa usiku ndio iliathiri hawa watu wote.
Kufuatia vifo hivyo, maafisa wa afya walifanya msako mtaani humo ambapo jamaa mmoja alikamatwa kwa madai ya kuuza nyama isiyokaguliwa.
Tukaenda tukampata kweli anauza nyama yake, hata ilikuwa inanuka vibaya sana na ilikuwa inatransportiwa kwa njia ambayo sio ile ambayo inatakiwa ya kisheria. Pia haikuwa na ile tunaita certificate of transport, na hata yeye mwenyewe duka yenyewe haina ile tunaita food hygiene license ambayo ni kibali ya kuuza chakula katika duka.
Bucha hiyo imefungwa kwa muda usiojulikana huku msako huo ukiendelezwa. Diana Rose, QTV.